Kati ya watu muhimu ambao wameweza kufanikisha zoezi hili na ambao wameweza kuratibu zoezi hili, atatuambia anaitwa nani na atatueleza kiasi gani ambavyo wameweza kufanikisha zoezi hili. Tuambie unaitwa nani?
Naitwa William Kalage, mimi ndo msemaji wa benki ya NBC.
Wale wote ambao wamekuwa washindi wa 4 mpaka wa 10 kwenye makundi yote, tafadhali mkakolo tu kilomita 5.
Sawa, ukiwa kama msemaji, ninyi ndio waandaaji, pengine zoezi mmeweza kuifanikisha kwa kiasi gani zaidi?
Makundi mengine yote mnasogea upande huu muda si mrefu.
Nadhani sisi limezidi yale malengo yetu, nafikiri imezidi kwa sababu kwanza umati uliojitokeza ni wengi sana, washiriki walizidi kile kiwango cha 3,000 ambacho tulikuwa tumelenga, walikuwa kama 3,000 na ushee hivi.
Zawadi zinakuja hapa juu, alafu mnakuja mnapokea zawadi, alafu tunaendelea kuruka kutoka kwenye stage hapa. Kwa hiyo wewe uliyekuwa wa 4 mpaka wa 10 kwenye kilomita zote, kasoro tu ni ile kilomita ambayo ilikuwa kundi kwa umeme, ile kilomita 5. Sisi tunasubiri tu huruma ya Mungu kuona tutapata nini.
Kwa upande huo kwa kweli imekidhi na imezidi yale malengo ambayo tumejiwekea.
So tusogee pale, sogee pale. Lakini pia kuna wanangu kibao wameniambia Masanja, tunataka kuchana hapa kwenye stage, kuna michano nini, si tuko vizuri.
Kwa maana hiyo, na maana hata zile fedha ambazo tulikuwa tumepanga kwamba ndio tungezikusanya kuzipeleka kwenye mapambano dhidi ya ugonjwa wa saratani ya shingo ya uzazi imeongezeka.
Yuko wapi yule mwana aliniambia Masanja anaweza? Wewe uniambia unanichana sio? Fresh, subiri subiri kidogo bana, umekimbia?
Ndio maana awali ilikuwa milioni 75, sasa hivi imekuwa milioni 100.
Hujakimbia?
Kwa hiyo mimi nafikiri imefanikiwa.
Kilomita 1.
Na la tatu, nafikiri watu wenyewe walivyounga mkono serikali ya mkoa, wananchi wa Dodoma na serikali, bila kuisahau serikali imejumuika, imeingia yenyewe moja kwa moja. Unaweza kuona sasa kuna mwinuko mkubwa sana, serikali inataka kuwekeza kwenye michezo. Hata ilani ya chama tawala naye inasema hivyo. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tukio la kwanza la mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio tukio lake la kwanza baada ya kurudi tena madarakani.
Alafu nimewapita watu wengi hapa, niko hoi,
Kwa hiyo ametupa heshima kubwa sana sisi watu wa NBC na kwa wakazi wa jiji la Dodoma.
wote kuanzia wa 4 mpaka wa 10, tafadhali kwenye kilomita 10, 21 na 41, tafadhali tunasogea upande ule, tunasogea upande ule.
Sawa, ikiwa ni mara ya kwanza kwa hivyo leo mmejidhatiti kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba pengine inakuwa na mwendelezo zaidi wa kuweza kufanya marathon kama hizi?
Hilo tumeliona, ndio maana tumeingia mkataba wa miaka 5.
Alafu kuna wale watu ambao wanasema Masanja, mimi na uwezo sasa hivi hata kupiga kilomita 50.
Kwa hiyo kwa muda wa miaka 5 kuna mkataba NBC watakuwa hapa na hii mbio kwa kushirikiana na Shirikisho la Riadha Tanzania.
Kama uko hapa pia tuonane ili nikupe mzunguko huo, alafu tutakuja kukabidhi zawadi bwana uje hapa tuone.
Kwa hiyo nadhani wananchi wasio na hofu kwamba NBC ipo na haiondoki.
Mchezo na kilomita.
Ndio, na hii mbio ipo na haiondoki.
Hapa wakati wa kuanza hapa wengi tumeanza.
Ndio.
Pengine nini matarajio yenu sasa pengine kwa mbio zingine ambazo zinafuata, lakini pia ukiachia mbali mbio ambazo zinafuata, pengine kuna mikakati yoyote ya kuweza kuandaa mashindano mengine ukiachia mbali na riadha, kwa sababu kuna kwa upande wa michezo kuna masuala mengi, kuna masuala ya basketball, football pia, pengine mnayo nafasi, pengine mmefikiria kuandaa michuano kama hiyo.
Anaitwa DJ Singlet yuko kwenye mashine. Alafu yule aliyekuwa amepoteza simu, ngoja tupate hapa ujumbe kwamba imepatikana au vipi. Okay. Dada huyu pia amepoteza simu, lakini sio ile iliyookotwa, ni nyingine.
Kwa sababu maamuzi mengi yanafanyika kutokana na utafiti na takwimu ambazo zipo.
Kwa sababu kabla ya kupewa kwanza kuna interview. Unaulizwa simu ni yako kweli? Tutajie huko ndani umesevu taja majina ya ujue.
Kwa hii haikuwa uamuzi wa kihulka. Ulikuwa ni kipindi kirefu cha miaka 3 cha kutafiti mchezo gani unastahili kuingiza nembo yetu.
Ukija tuseme nimepoteza tujiridhishe. Alafu ndio tunakupa. Ndio umepoteza simu. Ndio huyo. Kutana na mzee wa interview yuko pale.
Lakini tumeenda tumeona kwamba mchezo wa riadha ndio sahihi kwa benki kama ya NBC.
Huyu. Muite nenda pale kwa mzee.
Kwa hiyo tumejikita sasa kwenye riadha. Huu ni mwanzo tu.
Ni kama umenunua
Kama huko mbeleni sasa kutakuwa na mchezo mwingine ambao utaweza kutushawishi, basi wanakaribishwa walete mapendekezo yao. Sisi tutachukua muda kuangalia na kuchambua.
Safi, tunaendelea. Kumbuka tu ya kwamba hii ni NBC Marathon na wewe umeona ilivyokuwa ina vibe la kutosha.
Lakini riadha walifanya kazi yao kwa muda wa miaka 3,
Washiriki kibao kutoka mataifa mbalimbali wako hapa.
wakatushawishi na leo tuko nao.
Shout out kwa wanangu wote all the way from Kenya.
Pengine kipi ambacho mngependa sasa serikali hususani kwenye wizara husika, sehemu husika iweze sasa kuwapa support kuhakikisha kwamba mnafanikisha mazoezi tukio kama haya kuweza kufanyika?
Tunajisikia vizuri kuna watu kutoka Kenya. Are you guys ready kuwaona watu kutoka Kenya waje kwenye stage? Muone mitindo na mastaili na mastepu ya kule Kenya wako hapa.
Tumekuwa na, unajua mambo yote haya ni mahusiano na namna tunavyokutana na kuongea.
Alafu kwenye lile kundi la kilomita ndefu kulikuwa na wanangu kutoka Kenya wanatembea.
Kwa serikali mapema kabisa walionyesha support yao.
Mimi nakimbia wananipita kama nimesimama. Wale jamani hatari sana.
Nashukuru sana serikali hasa ya mkoa na wizara husika ya michezo wamekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha kwamba ili tukio linafana.
Na nimegundua pia kwenye hizi mbio kuna kitu lazima tuzingatie, lazima uwe mwembamba mwembamba. Yaani wembamba wembamba wanatoka tu.
Na ndio maana umeona leo viongozi wengi sana wa serikali wamejitokeza.
Yaani wamenipita kama nimesimama. Mpaka nilikuwa najiuliza kwani huyu anatumia injini gani?
Kwa hiyo sisi tunashukuru serikali, wamejitoa sana sana sana.
Kwenye interview ya pili ya simu, ngoja nisikilize.
Mimi sijawahi kuona mshikamano kama huu kwa kipindi kirefu sana kwenye tasnia ya michezo kama hivyo walivyotupa sisi ushirikiano.
Jamani, kuna mtu anaitwa Mudi.
Sasa ushauri wako kwa Tanzania kiujumla?
Mudi, uko na simu uipeleke kwa Captain Deo.
Ushauri wangu ni kwamba tu Watanzania
Mudi, popote pale unaposikia Captain Deo yuko hapo, peleka simu.
waanze kufanya mazoezi, wapende mchezo wa riadha. Mchezo wa riadha ndio mimi kwa mawazo yangu binafsi, mchezo wa riadha ndio itakaye kwangu mimi ndio itakaye itoa Tanzania kwenye ngazi ya kitaifa.
Mudi, peleka pale kwa Captain. Captain bish. Yes. So tunataka kutoa zawadi alafu tuendelee na burudani.
Kwa maana wanariadha wapo, program zipo.
Mshindi wa 4 mpaka wa 10 tunazo zawadi zenu kutoka kwenye stage hii hapa ya NBC Marathon hapa Dodoma, na mmeona vile ilivyokuwa ya ukweli, washiriki wa kutosha, wana vibe la kutosha, wako vizuri, na hii ime
Kwa hiyo ni kujipanga tu na kushirikiana katika, sababu riadha peke yake haiwezi. Lazima uwe na mashirikiano na sekta binafsi na serikali. Wakiungana hao watatu, mchezo utatoka.